So mrembo Priscilla, mwanamke wa Jux, leo amewasili nchini Tanzania na hii ni baada ya kusafiri kurudi kwao Nigeria kwa muda kidogo and amekuja. So tuna expect mambo mengi sana kwa sababu walikuwa wameshasema hapo mwanzo kwamba watafunga ndoa na ndoa hiyo yani tutarajie kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne hapo kila kitu kitakuwa kitafanyika, shughuli zote mpaka ndoa itakuwa imefungwa. So watu wako macho wanatarajia, kwa sababu kumetokea mambo mengi sana, kuanzia kina Juma Lokole walivyokuwa wanapinga kwamba hawawezi kuoana. Yaani Juma Lokole alipinga kweli kweli, lakini tukaona kwamba labda aliona kwamba mambo yako serious kati ya Jux na Priscilla, na akageuza kibao mbea wa taifa, akawa anasema kwamba anangojea kwa hamu na gamu harusi ya Priscilla na Jux na ako na kadi yake tayari. So tuliona Jux alienda kwa kina Priscilla akakaribishwa vizuri, inaonekana anapendwa sana kule kwa wakwe zake. Vile vile Priscilla na yeye pia alishakuja kwa kina Jux, wakawa na mama yake Jux kupika, kupakua. Yani mambo yametaradadi kweli kweli, ndoa inanukia kweli kweli. So the Queen of Aura is back in Tanzania and of course kila mtu sasa ametegea vipi harusi ni lini, kunaendaje? So tunategea sisi wote. So amepokelewa pale airport na waandishi wa habari of course, na kuulizwa maswali ni jambo la kawaida kwa waandishi wa habari, especially kwa sababu ya hiyo moment kwamba watu wana expect kwamba yeye na Jux watafunga harusi. Watu wako yani wanatamani kuona vipi itafanyika ama haitafanyika. So obviously maswali yaliyoulizwa pale ni hayo hayo kuhusu jinsi wanavyopendana na Jux, atamzalia watoto wangapi, wataoana lini, je, ni ukweli wataoana ama hawataoana? Of course pia aliulizwa kuhusu Queen of Aura, Queen of Aura maana yake ni nini, na alielezea pale kwa waandishi wa habari.
Oh yeah. They call you Queen of Aura.
Aura.
What is that?
Yes. Okay, it's something exciting. I don't want to share with you guys now, but you're going to see it soon. But watch out.
But where it come from? From your national Nigeria?
No, it's a brand. I'm working here, a Tanzanian brand, and I've tried it and it's amazing. So I can't wait for you guys to see what we have in stock.
Oh yeah?
Yes.
We waited for you so long, and we just remember JP 2025.
Yes.
What about that?
It's coming soon as well.
Oh yeah?
Yeah, y'all should just watch out.
Oh yeah?
Yes.
So you're going to marry Jux this year?
Yes.
Yes?
Yes.
And it will be here in Tanzania or Nigeria?
Both places.
Both places.
Both places.
Here and there?
Yes.
Okay. What that thing you love the most from Jux?
I love that it's very humble, it's very sweet, it's amazing, and it's just perfect, an all-round perfect person.
Oh, yeah?
Yeah.
And if you will marry him, how many children you guys will have?
Yes. Maybe 16. I'm joking, I'm joking.
Yeah?
Yeah, we'll see, we'll see. God will bless us as much as he wants to.
Oh, yeah?
Yeah.
And then you want to have his baby before marriage or after marriage?
Let's see. After marriage, but let's see.
What your mom says about Jux?
She loves him. She loves him. She loves him so much, yes.
So much?
I think everybody loves him. To know him is to love him.
Oh yeah?
Yes.
Nigeria, they calls you Princess of Nigeria.
Yes.
And they want Jux about hurting you.
Yeah.
What's that you well about Jux when he hurts you, maybe Nigerians, what they will say?
Yeah. It's not, we're not looking forward to that because it's not going to hurt me.
Oh yeah?
Yes.
About Fatima, sister of Jux.
Yeah, she's amazing. The best sister-in-law of the year.
Oh, yeah?
Yes. Thank you so much. Thank you.
Oh, yeah.
So hapo ni baada ya interview, of course alipowasili pale airport na wamemalizana na mambo ya interview, wanaingia kwenye gari aelekee zake anakoelekea, sijui ni kwa kina Jux, sijui ni kwa Jux, sijui ni kwa hoteli ama wapi. Lakini all in all mambo ni kama hivyo, kama ulivyosikia ameulizwa atazaa watoto, anatarajia kupata watoto wangapi yeye na Jux, na amefungua kwamba anatarajia kupata watoto 6. Of course amemsifia Jux sana, akaeleza anampenda Jux kwa nini.
Kama vile ambavyo ungemsifia mpenzi wako, hata yeye pia amemsifia mpenzi wake. So nikusihi tu usikose kulike na kusubscribe na kucomment, na la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification wakati wote nitakapokupea update. Hii ni Mkaza TV na mimi ni Mkaza. Tupatane wakati mwingine. Bye bye.